المرسلين وآله وصحبه أجمعين. ويا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika historia ya maisha ya mwisho mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaambiwa kwamba Mtume alipata kuhiji mara moja. Katika hija ile aliwaaga Waislamu kwa hutuba mbalimbali. Baadhi ya wanawazuoni wanasema kwamba Mtume alitoa hutuba mara tatu, lakini miongoni mwa hutuba hizo alizungumza mengi sana, lakini baadhi ya maneno katika hutuba aliyoitoa Yaumun Nahri alisema akiwaambia masahaba, aliwaambia: ayuha nnas, enyi watu, isma'u minni, nisikilizeni, ubayinu lakum, nipate kukuwekeni wazi baadhi ya mambo, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi mawqifi hadha, huenda sielewi au sifahamu, huenda ikawa nisionane na nyinyi tena baada ya mwaka huu na katika kisimamo hiki, ikawa ndiyo mara yangu ya mwisho nazungumza na nyinyi. Katika maneno mengi aliyoeleza Bwana Mtume katika hutuba ile, alifikia mahala akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Anawaeleza kwamba hakika ya damu zenu nyinyi Waislamu basi zihifadhiwe. Kuna heshima kubwa ya kuhifadhi damu za watu, kwa maana kwamba watu wasiuane. Ndilo analoeleza hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini akasema wa amwalakum, na mali zenu. Maana yake kwamba watu msinyang'anyane, msiibiane, msidhulumiane. Lakini akasema la tatu, wa a'radakum, na heshima zenu. Muislamu haifai kwa hali yoyote kuvunja heshima ya mtu mwingine, kwa sababu atambue kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuunga sehemu kubwa kabisa, udugu wetu ni katika Uislamu. Yaani kila Muislamu aone kwamba Muislamu mwingine ni ndugu yake popote alipo au kokote alikotoka, rangi yake, kabila lake na lugha anayoitumia, lakini ajue kwa kuwa huyu ni Muislamu, basi afahamu kwamba huyo ni ndugu yake. Mambo matatu haya ulimwengu wetu wa sasa ndiyo yameenea katika jamii. Watu wanauana ovyo, wananyang'anyana ovyo usiku na mchana, lakini wanavunjiana heshima ovyo, haswa kwa wakati wetu huu kwa kutumia mitandao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza Suala la kulinda damu, kwamba watu wasiuane, akalieleza kwa vikali kabisa Mwenyezi Mungu. Anasema katika Suratu Nisa aya 93, anasema wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Kwamba aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mtu yoyote, waman, mtu yoyote yule ambaye atakuwa amemuua Muislamu mwenzake kwa makusudi, basi Mwenyezi Mungu anasema malipo yake ni moto wa Jahannam, na atakaa humo siku zote katika adhabu hiyo. Allah akaendelea akasema, wa ghadiba Allahu alayhi, mtu huyo Mwenyezi Mungu amemghadhibikia, wa la'anahu, na amemlaani mtu huyo, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa kali. Hili suala ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba siku hiyo, tulishike na kila mmoja aone kwamba kutenda dhambi ya kumuua mtu mwingine au yeye akasababisha auliwe mtu mwingine, ajue ametenda dhambi iliyokuwa kubwa mno. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye wanasalimika au wanapata amani Waislamu wengine kutokana na ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli havunji nidhamu ya mtu mwingine, wala hamdhalilishi mtu mwingine, wala hanyanyui mkono wake kumpiga mtu mwingine, wala hawezi kuthubutu kumwaga damu ya mtu mwingine. Haya yalikuwa ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maagizo ambayo amewaambia maswahaba, huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو البر الكريم، هو الغفور الرحيم، وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika jambo hilo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo matatu aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alitaja kwamba Waislamu au watu kwa ujumla wasiuane, wala mtu asisababishe kuuawa mtu mwingine. Lakini jambo la pili akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kuhifadhi mali. Mali yawezekana ukaharibu mwenyewe au watu wakakuharibia, inategemea matumizi yako, utaratibu wako kuilinda ile mali. Lakini inawezekana watu wengine wakakuharibia mali yako, wakakuibia, wakakudanganya, wakafanya kila aina ya mambo, alimuradi wa kuangushe.
Sasa hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja kwamba kila Muislamu asiwe kwamba anatamani kuharibikiwa mtu mwingine, kwamba mali ya mtu fulani iwe yangu mimi au mali ya mtu fulani asiwe nayo, sote tuwe maskini. Kwa vyovyote itakavyokuwa, usitamani kuharibu mali ya Muislamu mwenzako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema haya akiwa anawaaga Waislamu, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hutuba hii, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuishi sana baada ya hapo. Aliporudi katika mji wa Madina akaumwa, ndio ikawa sababu ya kuondoka kwake, kana kwamba alifahamu kwamba jamani, maneno haya yazingatieni, kwa sababu baada ya leo mimi sitakutana na nyinyi tena. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, akitueleza katika habari ya mali, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Aya hii katika Suratul Baqara 168, Mwenyezi Mungu anatufahamu vilivyo, ndiyo maana akaleta maneno haya kwa ujumla, akasema enyi watu, kuleni vilivyopo katika ardhi, lakini mle vile vilivyokuwa halali tena vilivyokuwa safi kabisa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuambia hivi? Kwa sababu mara nyingi mwanadamu mihangaiko yake, mipango yake ni tumbo tu ndio linalomhangaisha. Atadhulumu pale, ataongopa pale, atanyang'anya pale, ni tumbo tu linamhangaisha. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, enyi watu, kuleni vilivyomo ndani ya ardhi viwe halalan tayyiba, viwe vya halali na vilivyokuwa vizuri. Maana yake vibaya vikoje? Ni vile vya kunyang'anya watu, vya kudhulumu watu, hivyo ndio vinaitwa vitu vibaya. Vya halali ni vile ambavyo umetafuta kwa nguvu zako kwa njia za halali. Mwenyezi Mungu akasema, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate kabisa mwenendo wa shaitani, kwa sababu shaitani ndiye anayemshawishi mwanadamu. Kama unaiona mali pale, usikubali kushindwa, fanya juu chini upate na wewe kwa njia yoyote ile. Ndipo mwanadamu anapochukua maamuzi yaliyokuwa mabaya, kumdhulumu huyu, kumnyang'anya yule, kumuharibia yule, ili kutazama system ya maisha yake tu yakiwa sawa, bila kujali kwamba sawa ile ni ya halali au sio ya halali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutafuta riziki za halali na tuwe wenye kuhifadhiana, kila mmoja aone Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه.